Nimetumwa kuja kukamilisha maadili yaliyokuwa mazuri, kuja kuijenga shakhsia ya Muislamu ambayo ndiyo inaakisi maadili mazuri yanayotakiwa kuwa nayo Muislamu. Sisi binadamu tunafanana katika maumbile yetu, lakini tunatofautiana katika imani, na hapa ndio shakhsia ya mtu inajengeka. Mwanadamu ana aina tatu za shakhsia. Aina ya kwanza inaitwa umaarufu, reputation, ni wewe unavyotaka watu wakuseme. Aina ya pili ya shakhsia inaitwa haiba, personality, ni muonekano wako wa nje. Aina ya tatu ya shakhsia inaitwa character, ni zile sifa unazozijua wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako. Bali linsan ala nafsihi basira, bali mwanadamu kwa shakhsia yake, kwa nafsi yake, basira, anaona, anaifahamu. Walau alqa maadhira, hata kama atatoa excuses nyingi, lakini akifika usiku akilala anajijua mimi ni nani, nimefanya nini, ni sawa au si sawa, anajijua. Hata atoe udhuru wa aina gani, yeye ndani ya nafsi yake anajua alichokifanya. Na Allah anatuuliza katika aya nyingine, wa fi anfusikum afala tubsirun, hivi hamwangalii nafsi zenu, hamsomi elimu ya saikolojia mkajijua nyinyi ni kana nani, mna thamani gani ndani ya nafsi zenu? Shakhsia ya Muislamu inajengwa katika mizunguko mitatu au misingi mikubwa mitatu. Character naizungumzia. Ya kwanza aqida, ni shahada, muamini Allah subhanahu wa ta'ala, tambua sifa za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini inajengwa na ibadat ambazo zinakusaidia kukufikisha katika maadili yaliyokuwa mazuri. Lakini character vile vile inajengwa na akhlaq, tabia. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea ndani ya nafsi zetu system ambayo inakutanabahisha jambo lolote ambalo utalifanya ni baya, itatoa kengele, alama, ishara kwamba hili jambo ni baya ndani ya nafsi yako wewe mwenyewe. Na hii ndio character tuliyoizungumzia. Na hii ndugu zangu, kila mwanadamu anayo, na nyinyi wote ni mashahidi. Ukifanya jambo baya, kama dhamira yako bado iko hai, upate usingizi vizuri, nafsi yako inakusuta, shetani atakupambia tu, lakini ndani ya nafsi unasema ah. Na hii ndio character ambayo tunatakiwa tuihuishe kama Waislamu, kuzisikiliza dhamira zetu zinatuambia nini. Ukiikanyaga dhamira yako unaiua, huwezi kutanabahishwa na jambo lolote. Tujaribu kuzifanya dhamira zetu ziwe hai, zituelekeze kujenga shakhsia nzuri ya Muislamu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.